Hola, this is PMTV and this is your girl Vanilla Dama. Guess who niko naye? Hamisa Mobetto, my good girlfriend, and ni mtu ambaye tunafahamiana kwa muda mwingi sana. So this is going to be a very different interview kwa sababu tutapiga story, hatutafanya interview.
Yeah.
I'm happy to see you, darling.
Nimekumiss.
I miss you too. How have you been?
You're glowing.
You don't age a day.
Are you?
Yeah, girl.
Are you?
Girl. You had to wait for the cameras.
Yes. I was waiting.
Yeah.
That's nice. Hongera.
Thank you. How are you though?
Oh, okay.
I'll come for tips.
Hi.
Nitakuja kuchukua tips kwako.
Uje kabisa. Uje kabisa. I'll be here. I'm here for you.
Yeah.
Yeah.
You don't age.
Mimi.
How any you don't age.
Yani, everybody says that. Kila mtu anasema hivyo. Kila mtu. Actually, I met someone here. I was like, huzeeki.
Kama vampire. Yani wewe hauzeeki.
No, I feel like niliingia kwenye tasnia wakati niko mdogo. Like I was like 17 or 16.
And forever 16?
No,
I mean, your face and everything.
I look like 25.
Yeah, I'll be 25.
Yeah.
Serious, what's the secret behind
Ah, naniliu tu ni ukoo. Nasema ni ukoo. My grandma, yani yuko vile vile tu.
Azeki?
So yeah, and I look so much like my grandma, so it makes sense.
Sure.
Yeah.
These are very expensive jeans.
Yeah.
Yes. Are you proud of that?
I am. I am kabisa.
Yeah.
I am.
But your brain is inakuwa zaidi kwa sababu you've been doing much more ever since.
Yeah. Yeah, now I know what I don't want to do. I know what I want to do.
Yeah.
So now kila kitu nimeki prioritize.
I bet you're one of the busiest female celebrities in Tanzania.
Yani, I used to be so busy. Like, let me say last year, for the past 2 years, it was crazier than ever. Lakini, this is a year ambayo nimemwambia kabisa my manager, sitaki kazi nyingi.
Yeah.
I want to concentrate more on my personal business than kazi za watu wengine, na pia I want to focus more on my kids.
Yeah. Okay.
So yeah.
So when we say personal business, we're talking about Mobetto Styles.
Yeah, kuna vitu pia I'm currently working on which I cannot say yet. So yani kuna vitu vingi ambavyo nataka kuviaccomplish, nataka kuvikamilisha this year, and they need my full focus.
Oh, okay. Yeah. Yeah, true. Mbali na Dar es Salaam, where else do you think you can settle and have your Mobetto
In the country?
premises?
In the country, maybe Dodoma or Mwanza, because my family, my dad's family iko Mwanza, so maybe Mwanza, Dodoma, even Arusha.
Yes. Yeah. Yeah.
I have a lot of friends in Arusha. Like Arusha, but Arusha na wapi?
Please go to Arusha.
Maybe Zanzibar. I love Zanzibar.
Really?
Napenda sana. Sio kwa nini sijaolewaga na Mpemba.
Aki unataka kuolewa na Mpemba.
Yaani sasa hivi ningekuwa napika futari.
Oh, so ndoto za kuolewa bado zipo?
Zipo, lakini not now.
Not now.
Not now. Yeah.
How do you know you're ready for ndoa?
Kuna vitu mimi mwenyewe my own personal goals nimejiwekea kwamba by the time naolewa nataka niwe na vitu fulani niwe tayari nimeshavikamilisha. Yeah.
Accomplish, yeah.
So, and I'm almost there. Like kidogo tu, yani bado kidogo tu.
Almost there. Yeah.
So nikikamilisha tu hicho cha mwisho, then sasa nitakuwa tayari kuwa mke wa mtu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Gigi alisema yeye hayuko tayari kuwa mke wa mtu kabisa.
Kuna watu ndoa zinawaogopesha sana.
Oh, I know, right?
Mimi zamani nilikuwaga siamini katika ndoa, na I remember niliwahi kuisema before in some interview, Watanzania wanataka kunila. Walitaka kunila.
Kwamba kwa nini?
Lakini ndio hivyo, binadamu tunafikiria tofauti, lakini na sasa miaka imezidi, imeenda mbele.
Yeah.
Now I know I want, lakini not at the time, like at the moment.
Not the moment.
Yeah.
It can wait.
Yeah, pia tunasubiria wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi, kwa sababu angekuwa amelipanga tayari litokee, lingekuwa limeshatokea.
Yeah. True.
So itakuwa bado.
True.
Yeah.
Mziki.
Mziki mwenzangu, hata I don't even know.
Kwa nini hujui tena?
Nimechoka.
Hamisa.
Nimechoka kweli.
Kwa nini?
Muda. You know, music for me was a hobby. It's something ambayo I've always wanted to do.
Lakini umeingiza hela pia kupitia mziki.
Nimeingiza hela, which is mimi chochote ninachokifanya ujue lazima, yani lazima kuna hela napata out of it.
Na umeinvest pia.
So lakini bado ipo, lakini tu muda ndo unakuwa unanibana, lakini nikishapata tu muda naweza nikaamka kesho nikatoa album. Yani najijua.
Mimi ndo hicho, mimi I was expecting labda mwaka huu tunatoa album na collaboration finally again.
Yani not at the moment. Not at the moment. Lakini I don't know. I can't say much, lakini kuna kwa kipindi hivi kidogo nyuma nili take a break. Kwa sababu mimi, for me music was Was a hobby. It's something that I've always wanted to do. Nikapata nafasi nikafanya. So I feel like nimefanya kitu, yeah.
Been there, done that.
Alafu mimi ni mtu ambaye ninaweza nikaanzisha kitu, nikakifanya, nikaboreka, nikataka kitu kingine.
Oh yeah.
Yaani watu wanasemaga kila siku na ndoto mpya, tumekuchoka.
Una update ndoto zako kila siku.
Kila siku you want to be something else. We are tired. They always say that.
Ndoto ipi ambayo imekaa constant kwa muda mrefu?
Ah, Mobeto Styles.
Mobeto Styles, the fashion.
Yeah. Yes, mi napenda sana kuvaa nini, kwa hiyo naona na hapo yenyewe naona bado yani bado kuna vitu bado navitaka. So yeah.
Yeah. Umemvalisha Wema na watu wengine. Hili ndo soko ambalo nalitarget zaidi kwa sababu tukiangalia bei zako nahisi ni aina fulani ya watu inabidi wafuatilie na kuvaa nguo za Mobeto.
Ah, hapana, hapana. Unajua mimi kwanza nauza sana vitambaa.
Okay.
Mimi nauza sana vitambaa. Vitambaa vyangu mimi mita ni shilingi 5,000 ama 6,000.
Okay.
And I believe Mtanzania yote anaweza ku afford.
Anaweza kununua.
Yeah.
Yes.
Na magauni range huwa ni ndogo sana. Huwa maybe 50,000, so maybe 70, inategemea kwenye magauni labda ya harusi. Kwa hiyo niliongea na Aunty Ezekiel first na nikaja kuongea na Wema. Nimeongea na baadhi ya wasanii wengine ambao bado hawajafanya, lakini wameniambia wanafanya nadhani wiki hii. So ni kuni support, niliomba support, nikasupportiwa na wamenisaidia kusema kweli kwa kiasi kikubwa sana, na washukuru sana, wamepush.
Sana. Yeah.
So it's good.
Niliona, I was like, finally I'm loving this. Hii connection nimeipenda.
Yeah. Unajua funny fact is mimi huwaga naongea na wasanii wengi sana, like wengi sana, lakini mimi sio mtu ambaye napenda kuonesha kila kitu ninachokifanya.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanajua maybe siongei na mtu fulani ama maybe kuna bad blood na nini, lakini hakunaga kitu.
Kuna kakibeef.
So mimi naangaliaga tu Insta, I'm like, oh, okay, naendelea na maisha yangu. Yeah.
Maisha ya kula bata vipi? Tumepunguza kidogo.
Mimi sasa nakulaga bata, it's so funny, lakini mimi nakulaga bata mwisho wa mwaka. Like naweza nisitoke January
December.
mpaka let's say October.
October.
Then from like November katikati ndo nikaanza kubip. But the moment ikifika December, sikamatiki.
Kila siku.
Mi sikamatiki. Kwa sababu if I don't travel, I will go out. Kwa sababu unajua mimi nimezaliwa December. So I think maybe kuna connection.
Oh, you're that December baby.
So I'm a December baby. So nadhani kuna kitu kunakuwa kina connect. Yaani nakuwaga kama ninawashwa. Na I'm like, manager yangu ananijua, naambia kabisa, kweli tunafanya kazi December.
Ndio.
Kama hatujatajirika mwaka mzima, tutatajirika mwaka huu, hebu niacheni ni enjoy life.
Hatuwezi. Yeah.
Kwa hiyo hata wao wenyewe wananijua. So mama Hamisa December kufanya kazi, anafanya kazi chache sana.
Lakini inakuwa ni high season kwa watu kama nyie.
Yes, na mimi ndo waga muda wangu wa kusafiri na kuenjoy kwa sababu I don't party, I don't even go out. Like this year sijawahi kutoka. Sijawahi kwenda kokote. So like December for me is it's October hivi mwishoni I like traveling kwenda basi mbili, then November maybe mara moja, then ikifika December is
Tunataka kwenda wapi sasa hivi?
I don't know yet, I don't know yet. Lakini meneja yangu hapo naona ana work on some several visas, so sijui ni wapi. Yeah.
Manager una decide unaenda wapi?
Yeah, kwa sababu we like mixing work and actually unajua kazi zetu sisi zipo kwenye entertainment.
Aha.
Kwa hiyo it's involved.
Yes. Mnaua ndege wawili kwenye jiwe moja.
Yeah, kwa hiyo we have fun at the same time.
Yeah.
Yeah.
You have plenty of endorsements. How do you control all this? How do you divide yourself? Unawezaje kujigawa?
Sio rahisi. Sio rahisi kabisa, naambiaga watu nabaki yani nafanyaga
Hamisa huyo huyo utamkuta kwenye fashion, utamkuta kwenye mpira, utamkuta kwenye kila kitu.
yani manager wangu anasemaga wewe Hamisa ni kiboko. Yani tunaweza tukawa kuna siku tulikuwa tuna host event. Actually nakumbuka nilikuwa natakiwa kwenda, excuse me, nilikuwa natakiwa kwenda mkoa mwingine. Then tukapata kazi, like tunatakiwa kusafiri leo, tuna kazi nyingine ya saa 2 asubuhi, nadhani sijui Moshi. Tukapata kazi na hela ilikuwa nini, mimi napenda hela kama Mchaga. So nikapiga simu, tulikuwa airport. Tuligeuza, tulichange ile ticket pale for alfajiri sijui saa 11, saa 12 flight.
Haiwezekani.
Tukarudi, nikaenda kutafuta nguo. Tukaenda nikahost ile event.
Wow.
Nikatoka hapo nikaenda, nilikuwa ninavaa karibu somewhere in Masaki hotel. Nikaenda pale hotelini, nilimwacha pale makeup artist na mtu wa nywele amelala pale. Naambia nitarudi hapa alfajiri, msiondoke.
Msiondoke.
Nikafika pale nikaoga, nikafuta makeup kila kitu, tukaanza upya.
Upya.
Wakaniremba, so wakaniambia something simple kwa ajili ya kazi. Nikavaa suti na mwa ndio nivae suti na high heels. Kwa hiyo nikavaa viatu vya sandals, alafu nikabeba zile heels na ka hand luggage, nikaenda airport.
Yeah. Wow.
Na bosi wangu wenyewe alisema Hamisa hatofika.
Yeah.
Na nilikuwa na post huko na post na kwambia na enjoy na host.
Yeah.
Nimefika, nimetua pale saa 1 sijui uwanja ndege gani ule, tumeenda straight Moshi. Nimefanya ile kazi saa 8 mchana niko Dar.
Wow.
Yani watu sasa imagine sasa umewapostia watu usiku mzima kwamba una host. Then asubuhi I'm like, Moshi tayari tumeshafika hapa.
Nishafika.
Everybody's like, umefika saa ngapi?
Saa ngapi? Yeah.
Umefika saa ngapi? Lakini sio easy, lakini it's all pia kwa sababu uko passionate. Ukiwa passionate, ukiwa unapenda unachokifanya, unapanga ratiba zako, vitu vinaenda kama vinavyopaswa.
Okay.
Kwa sababu kampuni inavyokuamini katika kazi yake, inavyokuamini wewe, inakupa kazi, inabidi ufanye kazi nzuri. Kwa hiyo ninajitahidi kwa kweli, nafanya kazi nzuri sana na nabeba brands za watu vizuri.
Na unabeba brand za watu vizuri. True.
Yani hakuna nadhani kampuni ambayo nimefanya nayo kazi ambayo haikuwahi kutaka tuendelee.
You do.
So for that I'm very grateful. Yani mpaka saa ingine nakataga kazi. So jamani, nitafariki.
Ndio nitaka kusema unakataga kazi kweli.
Nakataga, nasema nashukuru sana ninapopenda pesa, lakini sasa siwezi kubalance.
Lakini true. Sababu wewe tena inabidi uwe mama, wewe pia inabidi uwe Hamisa, wewe bosi, uwe kila kitu.
Niwe mama. Bado kuna yani it's a lot. Yani it's a lot.
Hey, it's a lot. Si bure mziki ilibidi upumzike kidogo.
Kwanza kwenye kuhusu kuperform.
Ehe.
Yani hapo ndo naweza nikazimia.
Kwa nini?
Lakini Tanzania ina walinipokea.
Walikupokea, unajua tulikupokea kwa mikono miwili. I was so happy.
Watanzania wana upendo.
Nilifurahi, I was like, finally she's doing this. Na ngoma tukaipiga ikawa kama ni anthem.
Yani Watanzania wana upendo. Yani Watanzania wana upendo kwa kweli. Walinisupport. Kwa hiyo ni jambo la heri. Siku nikiamka huko nataka kuimba mdundiko nini, nitarudi.
Sema Tanzania tuko hivi, tukikupenda tumekupenda. Ile pia tukimind tuna mind.
Tukikataa tumekukataa, lakini Watanzania pia wanasahau haraka.
Ehe.
Hata mtu akiwauzi leo, kesho kutwa amesahau.
Kweli. Kesho ukitutendea tu wema kidogo tunasahau.
Yeah.
Una deal vipi na hizo comments za kwenye mitandao?
Nishazizoea. Actually zimesha nini?
Kila asubuhi ukiamka.
Zimeshapungua. Siku hizi hazipo kabisa. Siku hizi hazipo kabisa.
Hazipo. Ni kwa sababu unazicontrol wewe ama hujawapa sababu ya kuongea?
Kwa sababu yani watu wengi mimi hawanijui. Yani watu wengi hawanijui mimi kama nilivyo. So watu ambao wananijua hata wakiona vitu wanashangaa. Kwa hiyo vitu vingi mara nyingi vinavyoandikwa huwaga havihusiani na mimi. Yani ni sawa sawa tu mtu aliamua kukaa akaandika. So kitu ambacho kilikuwa cha uongo huwa hakidumu.
Ni kweli. Yeah, it's true.
Yeah, kitu cha uongo huwa kinapita. Kwa sababu unajua mtu anaandika uongo anakuwa hana kitu cha kuback up ile story.
Yeah.
Kwa hiyo in the next 2 days kunakuwa hakuna story inayoendelea kwa sababu ni cha uongo.
Yeah.
Yeah.
Oh man, that is so beautiful. Niko na Hamisa Mobetto, ladies and gentlemen. Hii ni exclusive interview ambayo ni ya tofauti kwa sababu so far hatutaki mambo ya umbea umbea, sijui nani kasema nini.
Yeah, thank you.
Na how do you feel ukiwa unaulizwa maswali ambayo yanakuchokonoa, yani yakufanya ujisikii?
Yani kwanza mimi I don't like interviews. I think waandishi wa habari wote katika nchi wanafahamu Hamisa hapendi interviews.
Nimepitia mengi sana kupata hii interview, by the way.
Wanajua yani Hamisa hapendi interviews. So mimi sipendi interviews kwa sababu naamini kama mtu maarufu, kama mfanyabiashara, I have so much to offer, I have so much to talk about.
Kabisa. Yeah.
Lakini watu wanaweza kukuuliza vitu ambavyo vimetokea miaka 5, 7, 6, vitu probably wanaweza vitu ambavyo na watu ambao hata hauko nao tena, ama kama marafiki, yani vitu ambavyo unajua katika haya maisha kitu kikitokea you want to heal, you want to move on.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo sasa unashangaa 5 years later unakaa kwenye kiti, mtu anakuuliza kitu ambacho tayari kishatokea.
Kilishapita.
Kuna vitu vingi sasa hivi vinatokea katika maisha yangu. Kuna endorsements, kuna mafanikio, kuna hatua nimepiga. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuniuliza ambavyo vina faida kwa mimi na vina faida hata kwenye jamii. Lakini no, you keep dwelling on the past. It's not nice. It's not a good look.
It's not.
Yeah.
I don't like that.
Na wasanii wengi wanakuwa wana vitu vingi sana vya kuoffer, especially wanawake wanakuwa wana akili zaidi wanavyoonekana, lakini kwa sababu focus ya interviewers wengi wanakuwa wanataka kufocus katika vitu ambavyo sijui nini.
Sijui mambo ya ex wako, mara sijui umefanya nini nini.
Kwa hiyo mwisho wa siku unabaki kuangalia, yani yule mwanamke yule mrembo, lakini hata hana akili. Sio hana akili, ni maswali anayoyapata, hapati maswali mengine.
Maswali yeah.
Kwa hiyo mtu anakuwa anajibu kutokana anavyoulizwa.
Yeah.
Yeah, so I feel like we should, yeah, especially katika hicho kipengele chenu, you should explore more. Waulize watu vitu vizuri zaidi. Jamii pia ijaribu kuona katika jicho la tofauti.
La tofauti. Yeah, true that.
Yes.
Kupunguza hizi, I think wanatafuta numbers zaidi.
Hizi. Yeah, kwa sababu unafika kwenye interviews unaulizwa kitu mpaka unabaki kwanza inabidi urecall kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea muda mrefu sana. Unabaki hivi ilikuwaga vipi? Kwa sababu mimi ni mtu ambaye mimi ni mwepesi sana kusahau.
Okay.
Yaani naweza kasahau. Mimi naweza kaachana na mtu leo, wiki ijayo nimesahau.
Ukasahau.
Yaani nimesahau. Wallahi wa billahi.
Hamisa, come on.
Haki Mungu.
Wiki moja.
Wiki moja ni nyingi sana. I'm a Sagittarius. Yani we forget hivi. Kwa sasa inabidi nianze kukumbuka kwamba hivi ilitokeaga nini?
Immediately. Ni yupi unamwongelea? Oh.
I'm like, oh.
Oh.
So imagine sasa now kama kulikuwa nilikuwa traumatized huko, inabidi sasa nikumbuke zile traumas nianze kuzipitia tena.
Yeah.
I don't want that.
No.
We should move on.
Yeah.
Yeah.
You get traumatized too?
I used to, but now ni mwepesi sana kumjua mtu kwa vile alivyo, like ni mwepesi sana kusoma mtu. Yani kwa hiyo I'm like, okay, unajua you get disappointed kwa sababu unakuwa una taswira fulani ya mtu ambayo haipo kiuhalisia. Yani kama mtu amekuuzia ndoto alafu anashindwa kuikamilisha.
Oh, yes.
Yeah, so ukishamjua, lakini the moment ukimjua mtu for the way huyo mtu yupo, hawezi kudisappoint.
Haikusumbui.
Yeah, hawezi kudisappoint kwa sababu unakuwa nakufahamu.
Yeah.
Yeah.
Hivi wewe ukisema I have enough money, ni shilingi ngapi hiyo?
Bado. Hapo sijui kwanza ni bei gani natakiwa niwe nayo.
Bado.
Saa ingine hiyo budget tayari nimeshapitiliza.
Obviously.
Labda hiyo budget sasa, lakini sijui. Au saa ingine hata umri wa kuwa na enough money pia ushapita.
Hapana, bado, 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 bado. Kuna ile age ya kina Elon Musk, bado, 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 bado.
Nah, yeah, you're right. Kwa hiyo sijajua kwa sababu mimi pia nadhani ni mtu ambaye napenda kuridhika, sijui.
Yes, yeah. Kwenye huko. Really?
Yaani naridhika, pamoja napenda pesa lakini naridhika. Yaani na kuna nikioga naona okay, now I can slow down a little bit. Yeah, lakini watoto wangu wanapenda vitu vizuri. Sidhani kama nitakuja kupumzika. Watoto wangu wanapenda vitu vizuri, wanapenda vitu vizuri sana.
Tuna mpango wa kuongeza?
Mimi ni mtu ambaye napenda sana watoto wengi. Yaani mimi nimezaliwa peke yangu. Yaani mimi nimezaliwa peke yangu.
No.
Nilikuwa hivi kama,
Begotten daughter.
kwa hiyo sasa natakaga mimi niwe na vimini mizi vingi.
Uache signature yako kila mahali.
Yaani kwanza ningekuwa nimeolewa, sasa hivi ningekuwa nimejaza nyumba, ningekuwa kama Mpemba, yani akitoka huyu ndio hivyo, sijapata, sijawahi.
Sema Mpemba ni mara ya pili umeongea, Hamisa. Oh my God. Wapemba wanakoma wapi Wapemba? Come on, seriously, Hamisa is out here proper, yani unaelewa. Halal kabisa. Hii jamani.
Yani you are crazy. Kwa hiyo
So you should get Mpemba.
sijui.
Mapenzi ya Kipemba yakoje?
I don't know, I haven't experienced it.
Yale ya karafuu karafuu kuwekewa kwenye maji ya kuoga.
Itakuwa bairi. Kabairi.
Yeah, true. Sema wana maneno mazuri.
I don't know, mimi napenda, lakini unajua napenda nini? Napenda lafudhi. I'm a sucker for the Zanzibarian lafudhi.
Yes, the languages.
So maybe it's the lafudhi for me.
Yeah, it is.
Yeah.
For sure.
Yeah. Hata mwanaume akiwa kugombeza yani, lakini anaongea vizuri, yani anasikika.
What hayumi?
Anasikika vizuri and I'm like, oh.
Lakini mtoto akiarusha akigombeza hapo inakuwaje?
Naomba nisiongee na marafiki wengi sana Arusha.
Itakuuma. Itakuuma. Wa Arusha.
Naomba nisichangie mada.
Lakini hiyo itakuuma. Itaingia sana. Alright, ni kitu gani ambacho unatamani sana watu wangekuwa wana kiexplore kwenye maisha yako and they still don't?
How smart I am. Watu wengi hawajui how smart I am.
Take me through it.
Mpaka watu ambao ninafanya nao kazi, like kampuni nakupa kazi, the more wanakiokana wanasema, hivi unajua una akili sana.
You're smart.
How are you this beautiful and this smart? So I wish people can see the smart side of me. And that's mimi napataga sana kazi kwa sababu tu ya akili. Yaani napata sana kazi kwa sababu ya uwezo wangu wa kufikiria, uwezo wangu wa kuexplore, uwezo wangu wa kuelezea mambo.
Yeah.
So yani kazi nyingi sana napata kwa sababu ya the way I think and the way I work and the way I talk. So watu wengi wanakuwa hawajui hiyo side.
Yeah.
Yani hiyo side hata nikimdate mtu, like anabaki anasema like, how are you this smart? You understand? Like, how are you this smart?
Wewe unaichukuliaje hiyo comments?
Lakini I feel like the world doesn't care as long as you're pretty. Ukiwa tu mzuri wanasema okay.
They take it. Yeah.
And I'm like, kwa hiyo kwenu uzuri ni kila kitu.
There's more.
Kuna yani kwa sababu mwanamke atazeeka, you understand? Lakini mwanamke ambaye ana akili, akili inakaa siku zote. So I'm like, can't you see anything else other than my big, yeah.
Oh, you do got a big one.
Can't you guys see more than the pretty face, please?
Yeah.
I need more.
Yeah.
Kwa hiyo mimi I used to work for a company kabisa, nilikuwa assistant marketing manager zamani at a very young age, na nilipewaga hiyo kazi ofisini kwa sababu tu ya akili.
Oh.
Na ndio I was the youngest katika ile kampuni, yani mfanyakazi the youngest nilikuwa ni mimi. Na nilipata kazi kwa sababu tu ya akili.
Yeah.
So ni watu ambao wanafanya kazi na mimi na watu ambao wapo karibu na mimi ndio they know how smart I am. Unajua mimi I work for Playmaster na now nimeongezewa mkataba.
Mkataba.
So mabosi wangu yani peponi straight.
Hongera. Yes.
Shout out to you guys.
Yes. Wameridhika na kazi uliyoifanya mara ya kwanza.
Wamefurahia sana sana sana.
Yes. That's good.
Hivyo, do you bet?
Najitahidi, najitahidi.
Mimi nimebet. Ile nilipoanzaga nililia nikasema, Mabosi ama mnataka kuchukua mshahara wangu, lakini baadaye nimeshinda sana.
Itakuwaje? Yes.
Nimekula kula hela, sasa hivi akaunti yangu ina hela hela nyingi sana. And then nataka ile tulivyokuwa tunatoa magari irudi.
Irudi.
Sijui nitashinda gari, lakini sasa nikishinda gari Watanzania watanielewa kweli? Balozi atasema amejipea gari.
Watakuelewa, watakuelewa. Hapana, ukibet unapata kutokana na jinsi unavyobashiri, si ndivyo?
Yeah, so nitarudi, nitapambana.
Hongera sana.
Thank you.
Playmaster, fanya kuingia online PM Bets ili uweze kubashiri michezo mbalimbali ya mpira ili uweze kujishindia.
Shout out to you.
Kuna zawadi nyingi sana, kuna zawadi za pesa taslim, kuna zawadi za simu, kuna zawadi za ndinga.
Hapo ninapokwenda mimi.
And guess what? Anakuletea Hamisa mwenyewe, anakabidhisha funguo.
Nilienda mpaka Dodoma.
Na kuna boda boda.
Unajua nilienda mpaka Dodoma kutoa gari, alafu mimi sijashinda gari.
Yes. Ukaiendesha. Sema una magari mengi. Actually unapendelea gari gani wewe? Kama saizi ndo tunasema tunakupeleka showroom. Gari gani unaichukua?
Nipeleke kwanza.
Kuna Mpemba mmoja atakupeleka showroom.
Muone wewe.
Gari gani it's your dream car? Gari.
I don't have a dream car.
Una dream car?
Sinaga dream car lakini
Hizi ma Maybach, ma Rolls Royce, manini? Utamani?
No, I don't know. I mean, I'm a strong believer. I'm a strong believer kwamba kama kimepangwa kwa ajili yako kitakufikia.
Bana, uko showroom sasa hivi Hamisa.
Hebu nipeleke, mimi sipendi nipeleke.
Umefanya story imekuwa ni ndefu. Mimi mbona kuota usiote kutokana na pesa mfuko wako sasa hivi.
Sasa hivi labda V8, labda V8, labda V8 so.
V8. V8 hiyo ni possible.
Labda V8.
Mbona hata baadaye interview unaweza kupata V8.
Nakubali.
Ndio, hata mabosi ya PM wanaweza wakasababisha hili swala.
Ni nani kubishia Vanilla?
Alright, kabla tujamalizia na maswali machache ya personality. Unapendelea kahawa ama chai?
Chai ya maziwa.
Chai, to be precise, chai ya maziwa.
Chai ya maziwa.
Wewe ni mtu wa usiku ama ni mtu wa asubuhi mchana?
Kwenye nini?
Kwenye mambo yako, are you a morning person or a night person?
I think I'm a morning person.
Yeah.
Yeah, kwa sababu always naamka mapema na hangaika na dunia. So yeah, I'm a morning person.
Yeah. So ya watoto umeshajibu watoto ni wengi, unapendelea watoto wengi. So what's the number?
Watoto, zamani I wanted 7 kids in total.
Watoto 7.
Sasa hivi I want 5. So 3 more.
Watoto 5.
Kwa sasa hivi 3 more. Bado watatu tu.
Hamisa unaweza yeah, sema unaweza.
Naweza. Tena na wawili, bado watatu.
Yeah.
Yaani nikiolewa mwaka wa kwanza.
Sasa hivi uzai bila kuolewa.
Yeah, sasa hivi sizai bila kuolewa. Kweli kabisa.
Mimi nakuamini.
Kweli kabisa.
Yeah.
Sasa hivi yaani bado kidogo nikifika pale katika goal zangu naolewa.
Tunasubiria plan yako ya 2023 ambayo umesema you cannot talk about it sasa hivi.
Yeah, kuna vitu lakini vingi vinakuja, watu tu wakae mkao wa kula.
Okay, sawa. Endelea kumfuatilia Hamisa Mobetto kwenye all her social medias and of course kwa ajili ya fashion zake, kwa ajili ya kuvaa, msiogope bei jamani, bei zinakuwa ni nafuu. Kwa wale wa Pemba ambao jamani mnaweza mkamua mimi.
Very affordable. Yeah, sure.
I gotta say that too.
She's crazy.
All right, we should get her nyumba Zanzibar somewhere and then get her a very beach plot.
A beach plot, please. Karibu na bahari.
You love to live by the beach, eh?
Yaani napenda kuangalia bahari hivyo, naweza nikatokomea kabisa humo.
Absolutely. Thank you so much, Hamisa.
Thank you for having me, baby girl.
Thank you, and I hope you...
Pretty.
Naitwa Vanilla Dama. This is PMTV. Love you guys so much. Hamisa Mobetto and Vanilla Dama. Mwah.
Thank you for having me, baby.
I love